Jua hili hawalijui. Kwa hiyo nikasema kama wao hawalijui, twende huko huko tukajue. Nikakutana na mzee Mazara hapa, tukamsimulia, akasema naye anazo tu taarifa lakini ndio hivyo hivyo tena. Akatueleza matatizo yake aliyoyanayo, lakini tukampongeza kwa hatua alizozichukua pale alipopata taarifa mapema. Kabidi nifike hapa, ndio kama tulivyoona, kama tulivyoongea. Nimeingia mle ndani, hali sio hali, mvua ikinyesha kila kitu kinadumbukia mle ndani. Mlango hamna, madirisha ndio kama hivyo, pakulala shida, hali ya usafi hapana, maji sio sawa kabisa. Tumeongea sana kwamba matatizo ya kijamii haya yapo, jamii tumeumbiwa matatizo, lakini mifumo ya kuweza kuyadhibiti, kuyaibua matatizo ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, nguvu yake iko ndani ya wanajamii nyinyi wenyewe. Wanajamii nyinyi wenyewe mnapopata hizi taarifa, kwanza mnamtia moyo yule aliyeathirika. Mkishamtia moyo na kumtia ujasiri, lazima mshirikiane na serikali iliyoko mahala hapo, kama ni ya mtaa, kama ni ya kijiji, kama ni ya halmashauri, vyovyote vile. Lakini wajibu wa vyombo vya serikali lazima tujisogeze karibu na wananchi, wananchi watujue ili wajenge imani na sisi kwamba tuko karibu nao. Sasa hivi tuna simu hizi nyingi sana, mitandao ya kijamii. Tuache sasa kuwa tunatumiana tu taarifa, tumemgundua huyu ana shida hii, tuseme tumemgundua huyu ana shida hii na tumelipeleka mahala fulani. Lakini utalipelekaje mahala fulani mpaka wale unaotakiwa kuwapelekea hizi taarifa wawe karibu na wewe, si ndio? Kwa hiyo nitoe wito kwa watumishi wa serikali, tumeteuliwa, tumepewa hizi nafasi, tuwe karibu na jamii. Usikubali kulala huko karibu na jamii. Hapa angeza kaa nakaa gaidi, wote nyinyi msingejua. Kwa hiyo hili ni tatizo. Lakini wananchi na nyinyi kwa upande wenu jiaminini. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, jamani, inawapenda, mtembee kifua mbele. Hizi taarifa hizi kwanza niwapongeze ambao wananiletea mimi. Na mimi sio mvivu wa kuzifanyia kazi na sio mvivu wa kufuatilia huko ninakokuwa naweza kwenda kufika. Leo huyu mama tunamchukua na watoto wake wote wanapelekwa kwenye makao fulani ya serikali na afisa ustawi wa jamii. Kwanza walale wapate amani ya maisha, alafu mfumo wa ustawi wa jamii utaanza kumfanyia kazi na maendeleo ya jamii. Kama ni kuunganisha walikotoka kule, maana hatujui story ya upande wa pili. Haya, ikishindikana tunajua tunafanya nini, kwa sababu kitu cha kwanza ni usalama wao, afya zao na kisha maendeleo ya masomo. Then huyu mama ni mwenye nguvu na akili zake. Kama ameweza kukaa na hao watoto siku 90, anaweza kupewa mradi akafanya akatunza familia yake. Kama baba mhusika wa watoto amejitoa ufahamu na shangazi zake wamejitoa ufahamu na ndugu zake na bibi zake, Mungu awasaidie. Kesho wamekuwa mainjinia hawa na madokta hawa, wanaanza kusema unajua mimi nimekuzaa wewe. Tunaanza tena kuwafanya watoto, mpendeni tu baba yenu, mpendeni tu mama, shangazi yenu, ndio kazi ya jamii. Sawa? Mungu ametupa huu mtihani kama serikali, ametupa huu mtihani kama wanadamu, lazima tuushinde. Sasa wababa mnakwama wapi? Mimi ndio swali langu. Mbona kila kilio cha mwanamke baba unakuwa katikati hapo, inakuwaje? Wababa oye.
Oe, tupo.
Mpo? Mimi ndio nasemaga mnakuwepo sawa. Lakini mbona kwenye matatizo siwaoni? Baba mmoja wa Kinyerezi huko kasababisha hii tafarani yote. Mama anatembea usiku na watoto. Kwa sababu gani? Basi muwe na mitandao yenu. Kama mitandao ya kina mama, kina mama wana mitandao yao inaitwaje ile ya kukaa vikao? Vikoba vinini? Basi vikoba vya kina baba viongelee ajenda sio ya uchumi. Sasa ndio ninachosema, matatizo yapo wala sio ya mtu fulani tu, yanaweza kawa yako huku na yako kule. Sasa nataka kina baba na wenyewe wayajadili haya na kina mama wayajadili haya. Hapa sasa katikati si tuna serikali ya mtaa na ya kijiji, ili matatizo ya jamii zetu yajadiliwe pale. Maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, kazi yao ndio hiyo, kupokea ya upande huu na kupokea na upande ule pale, wanayaweka pamoja. Kama usuluhishi unashindikana kwa sababu nyinyi mmeamua kuchagua njia ya kugombana kwanza, tunaokoa kwanza wale watoto waende wakaanze kusoma. Sawa? Nyinyi mtakapopatana mtachukua watoto wenu. Tatizo letu sisi ni mifumo. Ndio maana wengine wanafikia mahala baba anamuua, mara nyingi wanao wanapoteza maisha. Ndio sasa hivi na kina baba nao wanapoteza maisha. Tumeona matukio kina baba kuchomwa. Tumeona matukio ya kina mama kupigwa. Watoto wanapigwa. Hivi jamii yetu sisi tunaruhusu vipi mambo kama haya? Basi atokee mwenye busara hapo mmoja wapo, kichwa cha nyumba nani? Baba. Si ndio eh? Chukua basi wajibu wako wewe ambaye ni baba. Wajibu wako ni mdogo tu.
Hasira zimekujaa, usichukue kipigo ukampiga, usimfukuze. Serikali ya wapi? Ya mtaa iwe ndio kituo chetu chote. Na pale serikali ya mtaa palipo na uongozi wa chama upo, uongozi wa serikali upo, tuna afisa ustawi wa jamii aliyesomea haya mambo. Akipata taarifa tu yeye anajua. Mimi natibu binadamu anayeumwa, namchoma sindano, namfanyia operation. Wenzetu hawa wa mastawi wa jamii na maendeleo ya jamii wako wapi? Hawa hapa. Hawa wanatibu akili, wanarekebisha mitazamo ya watu, akili za watu, wanaongea na wewe, wakishirikiana na shehe na mchungaji, mambo yanakaa sawa. Ili kwanza uzuie hasira, maana baba ameumbwa na nguvu, sawa? Uzuie hasira, usitengeneze tatizo lingine ambalo litaathiri watoto wako. Baadaye utarejea. Kama mmeshindwana, mtaachana kwa utaratibu, heshima itakuwepo, kwa sababu watoto wapo wanajua we ni baba, we ni mama. Hapa tunachotafuta sisi ni uongozi. Mtu mmoja kati yenu awe nani? Kiongozi. Sawa? Ndio maana tunawarifaa sana wa baba kwamba mambo haya yanapofeli lazima utakuta kuna baba, na baba anajitetea, anasema mama jeuri asi. Sasa wewe ndio uongozi wako unaanzia hapo. Kama kiongozi wa nyumba. Kiongozi wa nyumba sio kupiga na kuua. Kiongozi wa nyumba sio kufukuza. Kiongozi wa nyumba ni kulea. Lakini wewe umefika mahala mama yule korofi ameshindikana, hawezekaniki. Kimbilio lako wewe serikali ya mtaa, serikali ya kijiji. Kwa hiyo niwaagize maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, na nyinyi msiwe mbali na hizi serikali za kijiji na serikali za mtaa. Uwepo wenu uo pale. Lakini serikali za kijiji na mtaa, na nyinyi uwepo wenu uwe kwenye jamii ili wawakimbilie. Ni kama hospitali. Hospitali mtu akifika, ukishaweza kufanikiwa tu kuijua diagnosis, amepona. Kwa sababu ugonjwa mmoja hautibiwi na dawa moja. Usipoijua diagnosis ndio ujue uko kwenye matata. Wewe kama mtaalamu na mteja wako yupo kwenye matata. Sasa sisi tunafeli kwenye kuweka diagnosis.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.